Njoo mwanangu.
Leo tunazindua anwani ya makazi kwa namba, sio kwa majina. Maanake sio tukauziwa mbuzi kwenye gunia hapa. Hapa leo mje mchukue 600,000 nitawapa, fundi yupo, tumeshaongea naye, aandike majina tunayotaka sisi. Majina yote yaliyopendekezwa na vijiji tuyaone hapa, ndio atakayozinduliwa hapa. Huo ndio msimamo wetu. Mimi na mheshimiwa diwani tumekaa tumeteta, tunakataa majina yote ambayo hayakuwepo kwenye vikao vya vijiji na vitongoji. Ndio msimamo wetu.
Kazi yangu mimi na Mheshimiwa Mlugo ni kulinda heshima ya mji huu. Tukikubali vitu vidogo vidogo hivi, ipo siku na mambo makubwa tutaharibikiwa. Na wakati ule, wakati wanaita hayo majina, tuko wilaya ya Chunya, nitoe elimu kidogo. Kwa mujibu wa sheria, TARURA ilikuwa haijaanzishwa. Tuache uongo.
Hili la mitaa hili limefuata taratibu. Mitaa hii vikao vilikaa na viongozi wa kijiji husika waliokuwepo wakati huo. Mitasari iandikwe, Mheshimiwa Mbunge, utaratibu huu uanze wakati hili linaendelea na mabadiliko ya kubadilisha mitaa au na barabara ambazo zimependekezwa uanze sasa, na ikiwezekana hata leo. Lakini tukisema hili tuliache libaki namna hii, litakuwa halileti taswira nzuri. Hoja zao zina mashiko kabisa na ni lazima mabadiliko hayo yafanyike, lakini hatujui wenzetu waliopendekeza hayo majina wakati huo walikuwa na nia gani. Yaani tutakachoweza kufanya hapa leo tukisema barabara hii na mitaa hii isizinduliwe, maana yake ni nini? Maana yake sasa tutamfanya mtu wa TARURA apate wakati mgumu sana kwenye kupitishiwa bajeti ya kutengeneza barabara ambazo tunaenda kuzitengeneza, kwa sababu sasa zitakuwa hazina majina. Tukisema tunabadilisha leo, ubadilishaji wa majina unafuata taratibu.
Kipindi hicho nikiwa kama diwani na mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, niliwaita wenyeviti wa vijiji wote, tulikuwa vijiji viwili, na nikawaita wenyeviti wa vitongoji wote, na nikachukua nafasi nikawaalika na viongozi wa dini, tukishirikiana wote kwa pamoja na wataalamu wa kata, tukishirikiana wote kwa pamoja tukazipa vijiji vyote, barabara zote tulizipatia majina. Ilikuwa 2012 bila kumbukumbu, bila kukosea. Baada ya kupatia vijina ndio yakaenda halmashauri ya wilaya ya Chunya.
Tunataka majina haya yapendekezo ya mitaa, yapendekezo majina ya watu maarufu wa eneo hili. Naiomba tu serikali kwa kawaida kama ilivyo maeneo mengine ikae tena chini ipange kikao kingine, kwa sababu uongozi mbele ya wananchi si vema kulumbana lumbana. Wakikaa watafute tu eneo la usuluhisho la kwao huko kwa ofisini, wasuluhishe haya masuala. Wanapokuja tena kwenye mazingira kama haya, basi mambo yaongoke.
Sisi kama wananchi, sisi tunataka maendeleo. Ukiangalia kama barabara zingine hata ukizipa majina kama barabara ni mbovu, itabaki kuwa mbovu. Umeona? Sisi tunachokitaka ni maendeleo ya mji wetu. Sababu unaweza kuwa na jina zuri alafu barabara ikawa mbaya. Haina maana. Sisi tunataka kitu bora. Wilaya yetu ishakuwa kubwa, wilaya yetu inaongoza kwa mapato na lazima tupate kitu kizuri.
Mtu kwa sababu ya nafasi yake ana kifedha kidogo anasema mtaua kwangu. Hapana. Tutaheshimu fedha zako, tutaheshimu nafasi yako, lakini wananchi wenyewe watambue mchango wako katika eneo hilo, ndio wapendekeze. Ile mitaa ambayo haina majina, barabara ambazo hazina majina, ni vizuri washirikishwe wananchi wenyewe.